Wewe jua jina la huyo mwanamke. Kama jina la mama yake ulijua, achana nalo. Tumia namba ambayo wewe ukipiga anapokea yeye jina. Baada ya hapo unachukua lile jina la kwake na la mama yake. Unasoma hiyo aya, yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Ikipande kisoma Alhamis kwa mkia Ijumaa. Sasa kipindi unasoma kile kipande utakuwa na udi wowote wa harufu nzuri, au unaweza kutumia bani maka na bani zukhur au jawi. Unachanganya kwa pamoja, unakuwa unamichia katika kile chitezo huku unasoma hiyo aya, yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Unaisema hiyo aya kila ukifika 100 unatawakali kwa Allah, unasema Allah, kwa rehema zako na kwa siri ya aya hii nataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Na kwenye kuisoma idadi yake hivyo hii kabla
hapo idadi ni 313.
Okay.
313. Wavivu wanasomaga mara 75. Lakini mimi napenda, unajua mimi napenda nikipiga yani mpaka nisikie kizunguzungu nikiwa nasoma. Ndio naacha.
Okay.
Unaona vizuri, na majibu bora yanatokana, majibu bora yanatokea kwenye mtu ambaye anajipinda. Lakini idadi ni 313, unaweza ukasoma idadi yake 165, unaweza ukaisoma mara 75, majibu yanakupa. Lakini soma katika sehemu tulivu na kuwa na nia hii inamrudisha mpenzi, hii kazi yake ni kumpata mpenzi na kumrudisha mpenzi na kufanya chochote kile unachokitaka. Lakini sasa ikitokea ulikuwa labda umeoa, baada ya kuoa yule mwanamke akawa yeye atulie na nini na nini, unataka umtulize na arudi tena, ameondoka, unataka afanyeje? Arudi sasa, umrudishe. Au ulikuwa na mpenzi umemsomesha, kaondoka, hakutaki tena, nawaambia watu mimi sikutaki tena. Au familia yake haikutaki. Unasoma sura Buruji, unajua samai dhatil buruj, unajua hii sura?
Okay.
Ile sura unaisoma la 14 tu. Baada ya kusoma la 14, katikati hapa unanuia, unaomba Mwenyezi Mungu, kwa siri ya sura hii nataka mke wangu mimi arudi ndani ya usiku wa kuamkia Ijumaa. Sasa kwa watu wengine ambao wanajua mimi nao uwezo wa kusoma dua siku yoyote na nikafanya majibu. Unaelewa vizuri? Mtu yoyote akiona mimi leo siku yangu imetulia, ni tulivu, sijamkela mtu, sijamtukana mtu, soma unafanikiwa. Lakini kuwa na udi mzuri na nini unakuwa hivyo. Sasa hii sura Buruj unaisoma mara 14. Katikati hapo unanuia, unasema Allah, kwa rehema zako na kwa siri ya sura hii nataka mke wangu mimi arudi. Baadaye unaimalizia tena ile aya inasema yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Unasoma mara ngapi? 7 tusoma. Kama ukisoma Buruji 14, soma 7. Hii pia nishaifanya mara nyingi kwa wake za watu wanataka kurudisha wanaume, lakini pia nishafanya kwa wanaume ambao wanarudisha wake zao. Inajibu hii Buruji Buruji. Sawa sawa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa mbinu ambayo yoyote yule ambaye atakusumbua katika ulimwengu, tumia sura hii, tumia na aya hii, itakuzalia matunda.
Okay.